Sana.
Ya, mada yetu ni kama tulivyoweza kuarifu watazamaji hapo awali, inahusiana na migogoro ya ardhi na haki za wakulima na wafugaji hapa nchini. Na katika kauli hiyo hiyo tutaweza kuangalia katiba inayopendekezwa inazungumzia vipi kuhusiana na kukithiri kwa migogoro ya ardhi hapa nchini. Katika maeneo yote yenye migogoro, kikubwa zaidi vijiji havijapimwa na ambavyo vimepimwa havina mipango ya matumizi bora ya ardhi iliyoridhiwa na pande zote, na kusababisha baadhi ya makundi kufikiri kwamba yana haki ya kutumia ardhi. Na tukiwa katika kauli hiyo hiyo ya migogoro ya ardhi na athari zake, ni kwamba migogoro ya ardhi imetawala katika maeneo mengi nchini na kusababisha vifo na mali za mamilioni kupotea. Katika kipindi cha miaka au mwaka 2013 mwanzoni hadi mwaka huu, migogoro ya ardhi imeendelea kufukuta. Nikianza na Hamisi Dambaya, migogoro ya ardhi kwa muktasari wake labda tuipate kutoka kwako.
Ya, ni kweli kabisa bwana mtangazaji, kama ulivyosema, naitwa Hamisi Dambaya na umegusia pia suala la katiba inayopendekezwa. Nilikuwa pia ni mjumbe katika bunge maalum ambalo limeandaa katiba inayopendekezwa ambayo bwana Wilfred naona anayo pale na hapa mezani nami pia ninayo. Lakini pia katika msingi huo huo wa kuzungumzia migogoro ya ardhi, kikubwa ambacho katika bunge lile maalum nizungumzie kwa namna ambavyo sisi tuliliangalia ama wajumbe waliangalia kwamba tulikuwa na masikitiko makubwa, na masikitiko yetu makubwa yalikuwa ni kuendelea miaka zaidi ya 50 ya uhuru wa Tanzania bara, tukajikuta kwamba bado wakulima, wafugaji, wachimbaji wadogo na makundi mengine ambayo yanatumia ardhi bado hayajaweza kuwekewa utaratibu, bado hayajaweza kuondokana na changamoto ya namna gani wanaweza kutumia ardhi katika namna ambayo inaweza ikasaidia kusiwe na hii migogoro. Tumekuwa tukisikia katika bunge maalum wa bunge wale ambao tulikuwa tunawakilisha taasisi mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ardhi, tulikuwa na uchungu sana kuona kwamba zaidi ya miaka 50 ya uhuru bado mkulima na mfugaji hawawezi kukaa pamoja, bado hakujaandaliwa mazingira mazuri ya wawekezaji, bado hajaangaliwa mazingira mazuri ya wachimbaji wadogo wadogo. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo ndugu zetu wanaotumia ardhi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanakabiliana nazo. Kwa hiyo mengi ambayo tuliyafanya katika bunge maalum ilikuwa ni kujaribu kuangalia ni kwa kiasi gani tunaweza angalau kama sikumaliza changamoto mbalimbali ambazo watu wale ambao wanatumia ardhi, Watanzania ambao wanatumia ardhi wanaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na katika hilo tulipata pia pamoja na kuwepo na ile rasimu ya pili ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba, lakini tulipata miongozo mbalimbali kutoka kwa wadau walikuwa wanatushauri. Kuna semina mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendeshwa na wadau. Yote hayo lengo lake lilikuwa, na hawa wadau nao walishiriki kwa sababu walikuwa wanaona kwamba muda mrefu hii mizozo ipo, muda mrefu tunakuta kwamba watu wanauana, muda mrefu kunakuwa hakuna mipango mizuri katika matumizi ya ardhi. Kwa hiyo wadau nao walikuwa wanajaribu kuona ni kwa kiasi gani katika katiba inayopendekezwa tunaweza tukaweka vitu ambavyo pengine miaka 50 ijayo tuweze kupunguza ama kumaliza mizozo katika kundi hili kubwa la watumiaji ardhi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla wake nachoweza kukizungumza kuhusiana na migogoro ya ardhi ni kwamba bado imekuwa ni changamoto na bado inahitaji suluhisho la kudumu ili kuweza kuwafanya Watanzania hawa wa makundi mbalimbali ambao ni wakulima, wafugaji, hata wavuvi pamoja na wachimbaji wadogo na watumiaji wengine wa ardhi wanapata sehemu ambayo ni mwafaka kwao na wanaishi kwa pamoja bila kile ambacho tunashuhudia sasa hivi kuendelea kutokea.
Ndio. Labda nikija kwako Bwana Yefred Myenzi, mpaka kufikia hivi sasa hapa tulipo, nini sera za nchi katika umiliki wa ardhi?
Asante mtangazaji, labda niongezee tu kidogo kwa mwenzangu hapa alafu nije kwenye hilo.
Naam.
Niseme tu kwamba ni kweli migogoro ya ardhi imekuwa ni kitu ambacho kimeleta Simanzi kwenye jamii nyingi, hasa kutokana na jinsi ambavyo inaathiri moja kwa moja maisha ya watu ambao kimsingi wanaitegemea ardhi kuendesha maisha yao, wakulima, wafugaji, wa sehemu nyingine hata wavuvi, sehemu nyingine hata wakusanyaji na waokota matunda.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mtu angetamani kuona kimeondoshwa ili amani iweze kutamalaki kwenye hayo maeneo. Na tunajadili hii mada leo katika muda ambao bunge lililopita, bunge la 18, katika kikao chake kilichopita, ukiacha hiki kinachoendelea sasa, lilikuwa na mjadala mzito kuhusiana na taarifa ya kamati teule ya bunge iliyofanya uchunguzi juu ya matatizo yanayokabili sekta ya ardhi, hasa migogoro ya ardhi kati ya wakulima, wafugaji, wawekezaji na watumiaji wengine wa ardhi.
Naam.
Na ile taarifa imetoka na iliwasilishwa bungeni na iko wazi kwa ajili ya watu wanaopenda kusoma waipitie. Na ukiangalia kwenye ile taarifa wameainisha karibu vyanzo 10 hivi vya migogoro ambavyo sio vipya. Kuna masuala ya kukosekana kwa ushirikishwaji wa wananchi wakati wa kufanya maamuzi yanayohusu ardhi yao. Kuna ukiukwaji wa kanuni, sheria, taratibu na miongozo ya kusimamia milki, ugawaji na matumizi ya ardhi. Kuna masuala yanayohusiana na udhaifu wa kimaudhui wa sheria zenyewe tulizonazo. Kuna ongezeko la kasi la watu na mifugo, lakini kuna kuibuka pia kwa wimbi kubwa la uwekezaji mkubwa kwenye maeneo ambayo hapo zamani hatukuwa nao. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo ile kamati imejaribu kuchambua na kuainisha. Sasa kwenda moja kwa moja kwa maana ya mfumo wetu wa milki ya ardhi tulionao, sisi tunaongozwa na sera ya taifa ya ardhi ya mwaka 95. Hii sera ndio inayoweka misingi na kimsingi inaweka kanuni za msingi zinazoratibu utawala wa ardhi, matumizi pamoja na mahusiano kati ya ardhi na rasilimali nyingine. Sera hii ilifanyiwa marejeo kidogo mwaka 1997. Na hii sera, kama tunavyofahamu, sera ni kama dira, ni mwongozo ambao unaelekeza sasa zitungwe sheria ambazo zitakuwa ni kama nyenzo ya utekelezaji wa hayo miongozo mikuu. Na sheria za ardhi ziko mbili, sheria ya namba 4 na sheria ya vijiji ya namba 5, zote zilitungwa mwaka 99. Na kwenye sheria hizi kumeainishwa sasa taratibu mbalimbali. Labda niseme tu masuala manne ya msingi ambayo lazima sera na sheria ya ardhi yoyote iliyopo sasa na itakayotungwa na hata katiba ambayo imependekezwa ilipaswa kuyazingatia. Kwanza kabisa ni mfumo wa milki ya ardhi ukoje. Wazungu wanasema the land tenure system. Mfumo wa milki ya ardhi unaainisha hivi, tunapoongelea habari ya ardhi ya Tanzania, nani ni mmiliki wake, kwa utaratibu gani? Tunapofikiria habari ya kuhamisha milki kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, stahili zake, haki zake, maslahi yake ni yapi? Vitu vya namna hiyo huwa vinaainishwa katika mfumo wa milki, na sera na sheria na hata katiba inayopendekezwa vyote vilipaswa kulitizama hilo, kwa sababu lenyewe limekuwa pia ni kiini cha migogoro mingi ambayo imekuwa ikitokea.
Ndio. Kwanza.
Lakini pili, utawala wa ardhi ukoje? Land administration. Vyombo gani vina mamlaka gani ya kusimamia ugawaji wa ardhi, umilikaji wa ardhi, uhamishaji wa milki ya ardhi kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine, na hata uhamishaji wa maslahi ya ardhi. Maana kuna milki ya ardhi na maslahi yaliyomo kwenye ardhi, hivyo ni vitu tofauti.
Ndio.
Alafu jambo la tatu, sera, sheria, kanuni pamoja na katiba inayopendekezwa vyote vinapaswa kuliangalia swala la matumizi ya ardhi. Je, sisi kama Watanzania tunataka ardhi yetu tuitumie kukidhi matakwa na mahitaji yapi ya kitaifa? Sisi ni nchi ya kilimo kwa sehemu kubwa, tunasema zaidi ya 70.4% kwa mujibu wa sensa, taarifa za sensa, ni wazalishaji wa msingi ambao wanalima na kuitumia ardhi kwa ajili ya kujikimu huko vijijini. Je, sheria zetu, sera zetu pamoja na katiba vinaweka misingi ambayo inaifanya ardhi ijibu hilo hitaji kuu la msingi la nchi, kwamba ardhi itatumika kwa ajili ya uzalishaji na sio pengine kulimbikizwa mikononi mwa watu kwa namna za kiujanja ujanja, na unaziba vipi mianya ya namna hiyo kwa matumizi ya ardhi? Na jambo la mwisho, inabidi sera, sheria na kanuni pamoja na katiba ziweke bayana uhusiano uliopo kati ya ardhi na rasilimali nyingine zilizo kwenye ardhi, misitu, madini.
Ardhi, ndio.
Tunapoongelea habari ya wewe unakaa katika eneo ambalo lina hifadhi ya wanyamapori, mahusiano kati yako wewe na hawa wanyamapori ama hii hifadhi ya wanyamapori unayopakana nayo ikoje? Ni kama wananchi wa Loliondo ambao tunaona kuna mgogoro huko tangu mwaka 92 na kila hakuna mamlaka ambayo haijajihusisha, mpaka rais alitweet kutoka huko alipokuwa kusema sisi hatuna matatizo na ardhi ya Loliondo.
Ndio, ndio, ndio.
Tumeona waziri mkuu akiandika tamko, yani barua rasmi kuonyesha kwamba hakuna mgogoro, mgogoro umeisha. Lakini hata baada ya hapo Wananchi wa Loliondo ambao tunaamini na wenyewe wana haki zao fulani katika maeneo ambayo wanasema ni ya kihistoria, wameishi hapo, basi hizo haki tuzione zikiwa zinalindwa na kuhifadhiwa na zinaonekana bayana katika miongozo hii ambayo tulionayo. Sasa mahusiano kati ya ardhi, maliasili za namna hiyo na huyu ambaye anaitumia na kuimiliki yakoje? Sasa mifumo yetu kwa sasa ina mianya mbalimbali ya kimaudhui katika sera na sheria, lakini pia ya kiutekelezaji, na ndiyo maana unakuta migogoro mingi, na kimsingi hata katiba inayopendekezwa kwa mtizamo wangu na pia kwa uzoefu, kwa sababu mimi natoka taasisi ya Haki Ardhi ambayo tumefanya shughuli hizi kwa miaka 20.
Naam.
Tulikuwa naadhimisha miaka 20 mwaka jana 2014. Sisi tupo tangu 94, tumefanya tafiti nyingi sana hapa nchini.
Na nne.
Kwa hiyo kwa uzoefu wangu ni kwamba hata katiba inayopendekezwa ilipaswa kujikita katika kujibu hayo masuala makuu ambayo yamekuwa ndio chimbuko la migogoro mingi ya ardhi.
Hayo.
Milki ya ardhi, utawala wa ardhi, matumizi ya ardhi, pamoja na mahusiano kati ya rasilimali ardhi na rasilimali nyingine. Sasa ni kwa kiasi gani hayo yamejitokeza kimsingi katika katiba inayopendekezwa? Pengine Hamisi yeye alikuwa huko jikoni, anaweza akafahamu zaidi.